Mdogo wangu, nisaidie dada yako naangamia. Aliyenileta duniani anataka kunipeleka kuzimu. Agu, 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 Agu.
Siongei kwa ubaya, ila sina imani na mke wako. Hapana. Yaani mwanamke ni sawa sawa na rafiki, sio sawa na ndugu.
Mama, umechukua milioni 20, umeiba.
It's too much, Stanford. I cannot take it anymore.
Wewe mbona mbaguzi sana wewe, una roho mbaya sana kwa ndugu zako kwa nini?
Mimi.
Ndio.
Mkwe. Nataka Stanford anipe talaka yangu.
Kama wewe haupo ataolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo wewe uko radhi kweli?
Nini hiki mama? Nini hiki?
Mimi na Jumanne tumepanga kuoana.
Bibi harusi tunaye na tunatamba naye. Baby.
Betty!
Olewa ukaenjoy. Lakini kaenjoy na pesa za mume wako, sio kwa pesa yako.
Mama yako ndo ndugu yako, na mke wako ndo ndugu yako.
Yes. Download application ya Azam Max, lipia shilingi 2000 upate uhondo huu kwa wiki nzima. Yeah.
Ingia.
No, karibu. Karibu kae. Karibu. Lakini pia karibu sana chuoni kwetu. Uzuri wa chuoni kwetu hatunaga mambo mengi. Ukiwa mtiifu, mwaminifu, msikivu, utafaulu kila mtihani. Na mimi kama lecturer nitahakikisha unakuwa mtu wa kwanza kwenye kila pepa.
Sawa, lakini mimi sikai sana. Natakiwa niwahi nyumbani.
Usijali. Haukai sana wala nini.
Hapana, sio kweli. Ule usingizi niliopata jana usiku pale sebleni haukuwa wa kawaida. Lazima kuna kitu.
Au yale mapombe yako uliokunywa jana.
Tena ile glasi yenye pombe nahitaji na kazi nayo.
Ya, unajua vitu kama hivi. Nini tena?
Kinga.
Kinga ya nini wewe? Kwa unataka kusikia raha? Unataka kuenjoy?
Nataka.
Sasa chana kinga. Alafu kinga sio nzuri. Inaleta kansa ya kizazi. Sawa? Subiri nikupe raha enjoy.
Mkuu, kila kitu nimekutumia. Hizo taarifa na ushahidi nimezipata jana usiku.
Vipi, uko poa? Natamani tutafute sehemu tulivu tuongee na maongezi na wewe, lakini sitaki mtu yote ajue kama tumetoka wote, maana si unamjua Nicole alivyo. Okay, anyway, nitakutumia kiasi kidogo cha pesa kama milioni 1 hivi, halafu nitakupigia simu nikwambie uje wapi.
Samahani mama, kuna jambo linanisumbua tangu asubuhi. Nimekaa hapa na tafakari, nashindwa kuelewa.
Jambo gani hilo?
Kuna ndoto nimeota jana usiku, inaniumiza sana akili yangu.
Ndoto gani?
Ni sauti ya dada ilikuwa inaniomba msaada, na alikuwa anasema mtu aliyemleta duniani anataka kumpeleka kuzimu.
Mwanangu, ni ndoto tu ya kawaida, isikusumbue, isikuumize kichwa.
Unajua, kutokana na ile tukio lilotokea, tajiri anataka kuja mwenyewe, na pia akija atamaliza kabisa kile kiasi kilichobakia.
Lakini makubaliano yetu hayakuwa hivi. Tupo nje ya muda sana.
Najua, lakini liliko nje ya uwezo wangu, maana bosi alikuwa amesafiri.
Naomba msisitizie hii biashara iishe, la sivyo mimi nitamalizana na watu wengine.
Hapana, usifanye hivyo. Mkuu alikuwa amesafiri, but soon anakuja. Tunamaliza kila kitu.
Haya, sawa. Dickson, mpeleke akawaangalia.
Kiukweli wewe sio mwanafunzi. Kwenye swala la mapenzi wewe ni mwalimu. Maana sio kwa michezo hiyo. Mtoto hatari wewe.
Umeenjoy lakini.
Sana. Yaani nimeenjoy sana. So kinachofuata sasa hivi ni kununulia chips kuku, alafu tuhamie chumbani sasa. Kule tukakiamshe tena, tupelekeane moto. Sawa? Paka shuka liwake moto. Kwa hiyo pale chuo hakikisha hauna mazoea na kila mtu, kwa sababu mimi najua wanafunzi wa pale. Sawa? Wasio wazazi wao wakatuletea si lawama, tukaona kama walimu hatuwafundishi watu vizuri. Umeelewa vizuri? So masomo ndio jambo la msingi ambalo kila mtu anahitaji, na hasa wazazi wenu wanahitaji kuona wanafunzi wote mnafaulu vizuri, na ndio maana chuo chetu watu wengi wanahamia. Kwa hiyo wewe Mary ni mgeni pale, hakikisha una focus na masomo, focus. Umenielewa? Kufaulu kwa wanafunzi ndipo wazazi wao wanasikia furaha na chuo chetu kinapata wageni kama nyinyi. Sawa? Kwa kuwa na amani na uhakikishe Mary utafanya vizuri kama wanafunzi wengine. Sio mchezo.
Wapi?
Niko chumbani.
Sasa tutaongeaje hapa na kumekaa vibaya? Si unajua macho ya watu.
Wewe jiandae na mimi najiandaa. Utanikuta sehemu tulivu tutaongea. Ni muhimu sana.
Vipi? Darasa limeisha ghafla?
Ameitwa kwa mara moja. Ameondoka.
Haya, mimi natoka zangu.
Vipi, unaenda wapi?
Nenda kurefresh akili yangu, maana nikikaa hapa naweza nikamwaga damu ya mtu.
Mbona kama Agu anaanza kuhisi ukweli? Hii ndoto aliyoota ameota au kuna kitu anakichimba? Lazima nifanye kitu kabla mambo hayajawa mabaya.
Unajua ni msaliti. Na always umekuwa hivyo.
Nimekusaliti na nini Chike? Mimi si ndo namsaliti baba yako kwako? Au umesahau hilo?
Wewe unanisaliti mimi. Hasa kwenye mipango tunayoipanga.
Aya, niambie nimekusaliti wapi kwenye mipango yetu?
Ile tumbo ulobeba huoni kama ni usaliti? Sasa nataka uchague jambo moja kati ya haya. Utoe hiyo mimba au zile video zimfikie mzee. Mimi sina cha kupoteza. Na kuondoka pale nyumbani siogope. Nadhani hilo unalijua.
Chike.
Ninatamani ungeyajua ninayopitia, huenda maisha yangejirudia. Nafasi ya mwisho ungeisikia. Kusilizini nilalapo unanitokea, napambana bila kuchoka, mateso nastahili kuyavuka, makosa yangu si ya kusameka.